Ya bandari ndogo za wavuvi katika kaunti ya Mombasa imepigwa jeki baada ya kupokea misaada kupitia ushirikiano wao na Wizara ya Uvuvi na Uchumi Samawati katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Makundi mbalimbali ya wavuvi yalipokezwa vifaa vya kuvua samaki na ufadhili wa kima cha shilingi milioni 100. Wakiongozwa na Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, boti 10 za kuvulia samaki na vifaa vyake vilipeanwa kwa makundi ya ushirika ya wavuvi kuwasaidia kuimarisha shughuli za uvuvi biashara. Shughuli hiyo ilifanyika katika bandari ndogo ya wavuvi ya Katanga Juu, eneo bunge la Jomvu huko Mombasa.
Swamad Sharif Nassir kwa kutukumbuka kama wavuvi. Siku nyingi Secretary Mr. Jezan, asante sana.
Kwa majina naitwa Hamid Shehan.
At this point ningependa nimkaribishe shilingi milioni 100.
We want to make arrangements ili kusiwe na mambo ya riba. Lakini sababu ya kwa nini muweze kuchukua kesho uweze kuregesha, ili tuweze kuacha rasilimali kwa watoto wetu. Mwaka huu ikiwa nitatoa milioni 100, mwaka ujao nikishirikiana na assembly tukiongeza milioni 200, huo mwingine tukiweza kuongeza. Lakini ikiwa ni hundi ambayo kwamba inazunguka, baada ya miaka 10 tutakuwa tumeweza kuwaachia watoto wetu fedha nyingi ambazo zitakuwa ni zenye kuzunguka.
Naishi mpaka hapa nilipofikia leo, kima cha milioni 100. Nawaambia wananchi wangu jamani, si shilingi 100 hii, wala si 1,000, wala si 10,000, wala si milioni 1. Milioni 100 ametuletea hapa Jomvu na Changamwe, mpigeni makofi.
Hapa kwanza lazima tufanye training. Hatutakimbilia kuwapa pesa alafu tukija tupate poleni, wazee wetu wameenda kuoa wake sabasaba na zile pesa. Sasa lazima tufanyie training ndio tujue tunaenda vipi, tutumie hino pesa ya mheshimiwa wetu Abdulswamad Sharif Nassir kihaki, ikuwe ni maendeleo endelevu.
Katika masuala ya elimu ni kwamba walimu na wanafunzi katika shule za msingi na zile za